Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu katika jina la Yesu. Kwa majina yangu naitwa Naomi Boniphace. Nimeokoka, nampenda Yesu na Yesu ni Bwana. Mahali hapa baba yangu, mama yangu, kijana, kaka, dada, ushuhuda huu basi ukaguse roho yako, ukakujenge na ukakufungue. Tuombe kwa ajili ya ushuhuda. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa kuwa wewe ni Mungu mwenye rehema. Watuokoa, watulinda, watupigania. Sisi ni wanadamu, hatuwezi bila wewe. Asante Mungu kwa kuwa ulituponya toka kwenye dimbwi la mauti mpaka kwenye uzima. Bwana, asante kwa kuwa wewe ni mwaminifu. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Amen. Basi mahali ulipo leo ninataka nikushuhudie mkasa wangu. Naendelea ikiwa ni 2003 na 4 niliweza kutoka eneo la Geita kuelekea Sengerema. Nilikuwa nikiishi kwa yule dada yangu ambaye ni mama yake, ni yule mama yake ndo mama yangu mimi wa kambo. Basi baada ya mazingira kuwa magumu, basi niona hamna haja ya kuendelea kuishi ama kuendelea kufanya kazi za hapo nyumbani au kuendelea kupigwa, maana jinsi alivyokuwa ananipiga, alikuwa ananipiga vibaya. Nilitoroka kutoka Geita nikakimbilia Sengerema mjini. Fika Sengerema mjini nikawa nimepata kazi. Nilikuwa na umri wa miaka 14, 15, naelekea 15. Nilikuwa na miaka 14 naelekea 15. Basi fika pale nikapata kazi. Marafiki waga wakosekani, nikapata rafiki akasema, bwana, mimi na ndugu yangu alikuwa ni mdada. Sema na ndugu yangu anatafuta msichana wa kazi, nitakupeleka ukafanye pale kazi. Nikasema sawa, hamna shida. Kafika pale nikafanya kazi vizuri tu, wakanipenda, wakanifurahia. Sasa yule dada aliyesema ukafanye kazi pale, kumbe ni kwa ndugu zake hao, kakake mkubwa na kakake mwingine. Sasa kakake mkubwa ndo alikuwa ameshaoa, ndo wale watoto nilikuwa nawalea mimi. Walikuwa na duka, kwa hiyo akiamka asubuhi huyu anafanya kazi mashineni, alikuwa na mashine ya kusaga na kukoboa. Mwanamke anashinda dukani, duka kubwa kweli. Sasa yule kaka yake mwingine, sasa huyo dada baada ya kunifikisha hapo aliondoka, karudi nyumbani kwao. Kabaki mimi pale. Sasa hao wanachelewa kurudi. Basi yule tamaa za mwili zikamuingilia, akaniingilia kimahusiano. Nimelala. Akafanya mambo yake, akaniacha. Hakuna mtu ambaye aliweza kunisaidia kwa wakati huo. Niko mimi, chumba ambacho nilikuwa nalala na watoto, hamna nini, hamna mlango. Kwa hiyo alikuwa anafanya analojua yeye. Kumbe wakati ule ananiingilia kunibaka. Maana mahusiano mazuri ni yale ambayo umekwisha kuzungumza wawili mkakubaliana, lakini sio unamuingilia mtu bila ruhusa au unabaka kabisa. Unakuwa ni ubakaji. Basi nilikuwa nimeshaingia kwenye hali ya kuitwa mama. Kwa hiyo nikaona mabadiliko yangu ghafla nimebadilika. Nilipenda mtu kulala tu, nimechoka muda wote. Nikawa najipa matumaini yawezekana mwezi huu nitaingia. Alafu kijana alipoona hivyo akatoroka, kaniacha na mimba. Sasa mpaka ndugu wanakuja kugundua kwamba huyu wakati anakuja hapa alikuwa anafanya kazi vizuri, alikuwa anajituma, mbona saa hizi anachoka? Mwanamke akaanza kuwaza, kwa nini anachoka huyu? Tumpeleke hospitali. Mimi nikamwambia msinipeleke hospitali.
Basi kumbe huyo kaka mtu, kaka wa yule kijana na ananitaka, kimahusiano. Sasa alivyokuja kugundua kwamba mimi nina mimba, akaniambia nikubali mimi, ukinikubali mimi nitakusaidia, mimba hiyo utailea na mtoto utazaa. Yaani familia ilikuwa imelaaniwa. Yaani mdogo wake kanibaka na yeye kaka mtu ana mke wake anataka tena kuniingilia. Akasema mimi nitakusaidia, nikasema hapana. Ah, unakataa, unakataa. Basi utaona na kufukuza. Basi nikasema sawa, rohoni sawa, acha wanifukuze. Mimba wananifukuza ilikuwa na umri kama wa miaka miezi eti miaka miezi, Mungu nisaidie, miezi mitatu minne, imeshajulikana kabisa kwa mtu ambaye anajua kutazama. Basi yule mama akaambiwa huyu ana mimba, anatakiwa aondoke. Wakanifungashia vitu vyangu. Sasa nikajiuliza naelekea wapi? Mbona huyu kijana kaniingiza kwenye matatizo? Yaani nilimchukia kwa wakati ule, nilimchukia kwa kweli. Yaani nilimchukia, ndugu mtazamaji, ndugu msikilizaji, nilimchukia yule kijana na nitamka maneno yasiyokuwa ya kawaida. Nikasema laiti angelijua shida hii. Alafu akanibebesha mimba akakimbia. Yule kijana alikuwa na yeye ana duka lake kabisa, sio kwamba ana shida, anauza masaa 24, lakini alivyoona kwamba ameniingilia, kwa sababu umri wenyewe ulikuwa unaonekana mimi bado mwanafunzi, akakimbia. Sawa. Ndugu akaanza kumtafuta kumtafuta, ila hakukataa, alikubali. Wakamuuliza, wewe huku umeacha nini? Akasema nakumbuka kwamba yule ni mjamzito. Sasa kilichokukimbiza ni nini? Akasema nimeogopa. Basi yule kijana toka nina mimba, mama yake ndo akasema hapana, huyu tukimwacha anaweza asijifungue, kwa sababu nilikuwa nilimwambia kwamba mimi maisha yangu sio rafiki, mazingira nayoishi sio rafiki, ila huyu kijana amenisababishia mambo. Yaani nilikomea tu hivyo nikanyamaza. Basi maisha yakaendelea. Yule mama akafika kule naye ana maisha magumu, japokuwa na watoto wana pesa, lakini hawamtunzi. Yaani ni vurugu tu, nyumba yenyewe mlango ajabu. Basi nikaendelea kukaa hapo, nikakaa kakaa nalea mimba. Baadaye akaniambia hivi, sasa mimba ilikuwa imefikisha kama miezi 6, 5, 6. Kaniambia hivi, mwanangu, nikutafutie nini shamba uanze kulima ili upate nguo. Niliwaza sana. Mimi sijui yule kijana alikuwa akituma pesa, huyo mama anachukua. Hapo ndo nilikuwa sielewi kabisa kabisa, kwa sababu yeye ndo alikuwa anaongea naye. Yaani Mungu huyu jamani, kuna laana zingine wewe kijana unayenisikiliza, usije ukasubutu kubaka. Kuna laana unazibeba, maisha yako utakuwa mtu wa kuhangaika kabisa. Nakwambia uvuki, tambu umemfanyia mtu alafu jaokoka, kalalamika, kilio kimesikika, ndugu yangu ni shida. Basi nikatafutiwa siku kataa, yaani shamba la shilingi 3,000, yaani heka nzima. Nimelilima toka nina mimba ya miezi 6, 5, nikaingia 6, 7, 8, 9. Yaani kwamba sikulimaliza vizuri, kumbukumbu yangu inanituma sikumaliza vizuri. Sikulimaliza, lilikuwa ni kubwa. Alafu ni shilingi 3,000. Kwa hiyo nikanunua nguo moja, kitenge, zingine akachukua hizo nguo ambazo zilikuwa zimechanika yule mama akanipatia.
Sasa nikaanza kuumwa uchungu usiku. Uchungu kaanza kuniuma. Ninaingia, ninatoka ndani, mara nyumba naiona ya moto, natoka, natoka. Huyo mama alikuwa ameshajua, alikuwa anahesabu na alikuwa anaangalia kadi langu. Alikuwa anaangalia. Kwa hiyo hiyo siku ashukuriwe kwamba ndugu yake alikuwa amekuja pale. Akasema ninaomba unamwangalia huyu, anaonekana tumbo lake limeshuka, yuko karibu kujifungua. Wao wanajua kuangalia watu wazima. Basi ile naamka usiku saa 8, naenda nje nasimama, yule mama kaamka. Kaniuliza unaumwa? Nikasema hapana. Sasa mbona unakaa nje? Nikarudi ndani. Kumbe ninaumwa uchungu. Umeanza saa 8. Hivyo hivyo mpaka asubuhi. Hivyo hivyo, lakini yule mama machale akamcheza, akasema huyu anaumwa. Akasema basi twende hospitali kama uumwa wakakupime. Nikasema mimi siumwi. Akasema hapana, we unaumwa. Sio kawaida yako, wewe unalalaga usingizi tu wa amani. Unaamka, lakini leo toka saa 8 unahangaika. Tumbo likaanza kuniuma. Uchungu. Zao ya kwanza tumbo lilikuwa linaniuma. Basi yule mama akakusanya nguo, akachemsha chai, akaniwekea kwenye chupa, tukaenda hospitali. Palikuwa sio mbali, tulienda kwa mguu. Yaani nikitembea uchungu unaniuma. Ule ukipoa ninaambiwa kimbia ili ukija kuuma ume karibia kufika. Hivyo nikajitahidi nikafika hospitali. Nilifika saa 12, saa 1, saa 2 uchungu unaniuma. Ile saa 2 yule mama akawa amejua kabisa huyu yuko karibu. Akanipatia chai. Alivyonipatia chai, pale pale, yani namaliza, yani naweka tu chai kidogo. Namuona mtoto huyo. Basi ushindani ulikuwepo, maana kule hodini manesi walikuwa wanasema tunafanya usafi, huruhusiwi kuingia. Nawaambia nasikia kusukuma, wanasema hapana. Subiri tumalize kufanya usafi. Basi nikajifungulia pale chini, ndo yule mama mmoja akaja akanibeba, alikuwa ni nesi, akanipeleka ndani. Akasema mbona mnamzuia na mnaona mtoto huyu anataka kupush, alafu mkimwangalia umri ni mdogo huyu, akili bado haijakaa sawa. Nyinyi si ni watu wazima. Yule mama akaanza kuwagombeza. Kufika mle hodini akaniacha pale, akaniacha huko leba na sukuma. Wako bize wanachezea simu jamani. Simu hizi ndo zilikuwa zimeanza kuingia. Mtoto anapita huyu. Yaani nasukuma mtoto anapita, wao wanachezea simu. Wako bize na simu wanacheka. Akapita tena nesi mwingine. Akasema hivi, nyinyi mna akili. Ujue mtafukuzwa kazi. Msipoangalia kazi mnafukuzwa. Kwa nini mtu anapushi mtoto huyu hapo anataka kudondoka? Nyinyi mnachezea simu. Ndio akaanza tulikuwa tujaona sijui nini. Yule mama akawa amenizalisha. Anizalisha vizuri, nikamaliza vizuri, mtoto akatoka mkubwa, toka kilo 4 kama sikosei, kilo 4.3. Mtoto alikuwa ni mkubwa sana. Basi nikapelekwa chumba cha kupumzika kule. Yaani kitendo cha kuniweka tu kwamba lala hapa, mtoto kaanza kutapika. Sasa wale kwa sababu kwenye hodi mle kulikuwa na watu wazima, wakasema yawezekana huyu amekunywa maji machafu ya uzazi, ndio maana anatapika, ngojeni ayatapike yaishi. Lakini hali ikaendelea, wakasema sasa toka amejifungua ilikuwa saa 3 mpaka hapa saa 8, hayo maji hayajaisha, anatapika tena, anatapika yanamwagika, yanaruka mbali. Yaani mtu mwenye tatizo la utumbo anatapika, hayaanguki hapa, yanaanguka mbali. Basi nikamuita nesi, nesi akaangalia akasema kitovu kiko sawa, kimefungwa. Yawezekana kutakuwa na shida ambayo amezaliwa nayo, ngoja tumwangalie. Nikaruhusiwa, nikarudi nyumbani. Kumnyonyesha mtoto anatapika.
Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, hey, mpaka mwezi mtoto anatapika. Akasema hapana, tumpeleke hospitali. Kufika kule hospitali, mtoto ameshatimiza mwezi mzima. Nikashangaa yule dokta kawa mkali, kasema yani we mtoto, akaniambia hivi, we mtoto. Nikaitika abe. Akasema yule aliyekupa mimba yuko wapi? Nikasema hayupo. Una nani hapa? Nikasema nina mama. Hebu muite huyo mama. Akaandika barua akatuandikia, akasema kama mna pesa lipieni 200,000. Sasa hivi huyu mtoto apelekwe na ambulance. Mi roho nikasema mi mwenyewe 200,000 nipate mwenzangu 200,000 tena, itakuwa kazi. Basi watu wa Mungu, tuliwaza tukiangalia maisha ni magumu, hiyo 200,000 naitoa wapi? Lakini yule mama akasema hapana, acha tupande magari kutoka hapa Sengerema mpaka Mwanza, sio mbali. Haya, tukaandikiwa barua tufanye haraka, tukaondoka hiyo hiyo saa 6 za mchana, tukaondoka tukafika kule saa 9. Saa 9 hiyo foreni ya kufungua mafaili. Mama akaniacha akasema mimi naenda kwa ndugu zangu, we upange hapo foreni. Kaniacha na mtoto anatapika, mtoto anatapika, nimesharoa matapishi, yaani matapishi kweli, mgongo yani siwezi hata kuelezea watu wa Mungu. Ni kisa kikubwa sana. Nimeachwa hapo, sina mtu wa kunibebea hiyo mifuko yangu, maana begi nilikuwa sina, ni mifuko. Nimeweka nguo za mwanangu, madaso, alikuwa hata hana nguo mtoto mwezi mzima. Baba mtu taarifa imeshamfikia na ana duka lakini hajanunua. Basi nikakaa pale mpaka saa 2 ndo nikapata nani kwenda kulazwa. Nikapelekwa chumba cha mahututi. Ii, ndugu yangu, bahati nasibu, kule kuna shida, kule kuna tabu, kule hakuna mtu anaicheka, kule sio hata pa kukimbilia. Yaani kule panatisha, hakuna mtu anaicheka. Ngoja niishie hapa, tutaendelea.